Madaktari bingwa kutoka shirika la Interplast Ujerumani wanatarajiwa kuwasili Agosti 1 mwaka huu kwa ajili ya kuendesha huduma ya upasuaji na kurekebisha maumbile, yani plastic surgery. Hassan Hashem anayo taarifa kamili.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa, mratibu wa zoezi hilo Dr. Wallace Karata amesema huduma zitakazofanywa na madaktari hao zitakuwa ni bure na mgonjwa atalazimika kulipia shilingi 5,000 ambazo ni gharama ya kujiandikisha.
Kuhusiana na huduma ya upasuaji wa kurekebisha maumbile na itafanyika katika hospitali yetu ya mkoa ya Bombo. Upasuaji utakuwa ni bure bila malipo yoyote, pamoja na dawa. Maana kwamba upasuaji na huduma za dawa na kulazwa hizi zitakuwa ni bure. Kwa husika ni watu wote kuanzia umri wa miezi 18 kwa maana ya mwaka mmoja na nusu hadi wazee, watu wazima. Kwa wito tunaotoa ni kwa wananchi au ni walengwa wote kujitokeza.
Amesema huduma za upasuaji zitakazotolewa na madaktari hao ambazo zinafanyika kwa mara ya nne sasa ni kurekebisha midomo sungura, kupasuka kaakaa, makovu sugu na uvimbe.
Na kwa idadi ambayo mwaka juzi, sio mwaka jana, takriban wagonjwa 47, lakini kwa jumla ya operation kama 87, kwa maana wengine wamefanyiwa operation zaidi ya moja.
Karata ameongeza kuwa zoezi la uandikishaji limeanza Julai 1, ambapo mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 31 mwezi huu, na kwamba uchunguzi utaanza tarehe 1 Agosti na upasuaji utafanyika kwa wiki mbili. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.